Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Tumepata nafasi ya kupiga story na Hawa. Mimi namwitaga Hawa macho ya nyau kama unakumbuka bwana. Imekuwa ghafla sana kumwona Hawa kwenye series ya Dunia, lakini pia watu wamekuwa na maswali mengi sana juu yake. Imekuwaje? Ametoka kule kwenye timu Kipara ama kuna namna, kuna vitu vinaendelea, wote hatujui. Tuko naye hapa, tutapiga naye story, lakini pia kubwa kuliko tutapata kufahamu kile ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa sababu kuna namna kama kwenye Dunia amepesi sana ama kuna mkataba tayari ameshaingia na Baba Asma. Mimi naitwa Laini, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Hawai, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa, macho ya nyau, niambie ndugu yangu,
Fresh tu.
harakati za maisha zinasema
Haya, namshukuru Mungu zinaenda vizuri.
kuna namna umekuwa mrembo zaidi sasa hivi.
Matunzo.
Ah ah. Haya, ambao tuko single tutafute pa kwenda kutunziwa matunzo hayo. Matunzo ya nini yani sijaelewa. Kwamba shemeji anafanya vizuri sana. Kuna namna anatoa mpunga.
Naweza nikasema shemeji, pia upande mwingine mimi mwenyewe
Oh yeah. Ah, kwa maana shemeji anahudumia na wewe mwenyewe una uwezo wa kujihudumia.
naweza.
Inaonekana kwa Baba Asma mpunga umezidi kuwa mwingi. Ah, tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli.
Yes,
Mashabiki walimzoea yule Hawa ambaye all the time anafunikaga kichwa chake. Ni ngumu sana kumkuta Hawa yuko kichwa wazi, na comment zimekuwa nyingi sana tangu ingie kwa Baba Asma. Kuna namna kama kichwa kinakuwa wazi sana, zile comment hazikukati, hazijawahi kukuumizaga?
kuniumiza zinaniumiza sana, lakini mimi ni msanii, kwa hiyo natakiwa nibadilike badilike, nisikae kwenye character moja.
Oh yeah.
Hata hivyo kwa Baba Asma character imenitaka niwe hivyo, ndio maana navaa hivyo na pia ndio maana naacha kichwa wazi, kwa sababu character ndio imenihitaji niwe hivyo.
Sawa sawa. Kuna namna hivi watu wanasema mbona Hawa kama kabadilika sana, au ukiwa na pesa inabidi kuna baadhi ya vitu viweke chini, eh?
Kwani nimebadilikaje? Mimi ndio Hawa yule yule wa siku zote.
Eh. Ah, sio yule ambaye mimi nimemzoea. Mimi mwenyewe naweza nikasema hivyo, naungana na mashabiki zako.
Hapana, hapana, mimi ndio yule yule, sijabadilika kwa chochote.
Okay. What happening? Umehamia kwa Baba Asma mazima ama kuna namna, kuna mkataba unasoma kidogo kwa Kipara, kuna mkataba unasoma kidogo kwa Pasar, alafu kuna mkataba unasoma kidogo kwa Baba Asma?
Mimi naweza nikasema nipo kote kote.
How?
Nacheza kote, kwa Kipara, kwa Abi, kwa Dadi, kote.
How yani? Umepata na mkataba au unaenda kucheza kifamilia? Kwamba mimi hapa naongea na wewe sawa, na kulipa milioni 2 kwenye kazi yako moja, sawa sawa, tunakubaliana hivyo, tunaendelea na kazi.
Mkataba nimesaini kwa Dadi.
Okay.
Ila huku kwingine nafanya. Na kule ni kama familia, kwa wale ni familia zangu, tumetoka mbali mpaka kufikia hapa.
Okay. Okay. Kwa maana hiyo mkataba kwa Dadi umesaini, ila huku kwengine hakuna mkataba.
Sikuwahi kuwa na mkataba kwa kwingine.
Mkataba wako haukuzuii wewe kufanya kazi na watu wengine?
Kwa upande wangu mimi haunizuii, nafanya kazi sehemu zote isipokuwa sijui nisemaje, lakini kwa Kipara, kwa Abi nafanya, sehemu zingine ndo sifanyi.
Okay. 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 Kwa maana hiyo sasa hivi mtu akitaka kucheza kufanya kazi na Hawa inabidi apite kwa Dadi kwanza. Mimi namuita Baba Asma, maana nikimuita Dadi nitakuwa kama nyinyi. Apite kwa Baba Asma, azungumze naye, atie saini, makubaliano yawekwe, ndio afanye kazi na Hawa.
Yes.
That's how it is. Kwa maana hiyo hatuwezi kukuona sehemu zile ambazo zilikuwa chimbo lilomchimbua Hawa.
Ndio maana nakwambia kama familia, yani sehemu za familia nafanya, ambapo nilipotoka nafanya, ila sehemu nyingine ambayo itakuja mpya ndio sitoweza kufanya mpaka aongee na Dadi.
Okay. Okay. Sawa.
Ila kwa Kipara, kwa Abi nilipokuwepo nafanya mpaka sasa
Aya, kwa Kakoso pia ikitokea
hivi. Itabidi aongee na Dadi.
Yaani Kakoso naye pia ongea na Dadi. Kakoso si ulikuwa unafanya naye kazi, yani he's the first person kumtambulisha. Eh? He was the first person kukutambulisha wewe. And we know you kutokana na Kakoso. Without Kakoso sisi tusingemfahamu Hawa at all, at all, at all.
Usiseme Kakoso tu, kuna Kakoso pia kuna Clam Vevo.
I know that, I know that. Ndio nilikuwa nataka nije na huko.
Kwa nini yeye?
Ndio nilikuwa nataka nije na huko. Unajua without Kakoso, Kakoso ndio ilikuwa chanzo cha wewe kwenda kwa club.
Ungeongelea
Bila Kakoso tusingekujua. That's why we stick kwenye Kakoso hapo. Kwa nini iwe Kakoso yeye lazima aongee? Director, umemfanya nini? Eh? Director niambie bwana, ndugu yangu nitakupigia simu uniambie ulichomfanya Hawa. I don't get it. Eh?
Amna bana, mimi hajanifanya chochote.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa nitafanya sehemu ambazo zinawezekana, zisizowezekana mpaka waongee na dadi jamani.
Kwa nini? Yaani najiuliza, nachouliza mimi ni kwa nini kwa Kakoso mpaka Kakoso aongee na dadi ambaye ni Baba Asma, ikiwa kwa Kipara, Kipara alikuchukua wewe kutoka kwa Kakoso. Tukija kumwangalia Pasali alikuchukua kutokea kwa Kakoso, si ndio? Tukija pia tukimwangalia Abi amekuchukua kutoka kwa Kipara. Yaani kuna namna kama Kakoso alikuwa kama muhimili wako nyuma before ya wewe kujulikana kwenye chochote kile.
Naweza nikajibu hivi kwa kusema Kakoso aongee na dadi kwa sababu mimi dadi kanikuta anacheza kazi tuseme tatu au nne, ambayo ni kwa Kipara, kwa Abi na kwa Tano.
Kwa tano, yes.
Kwa yani ndo kanikuta nafanya kazi kwenye hizo sehemu. Hizo sehemu zingine nilikuwa sifanyi kazi. Kwa hiyo itabidi huyo mtu tena aende akaongee na dadi. Hao ambao wamewakuta hataweza kuongea nao.
Okay. Lakini stories zilikuwa nyingi sana baada ya wewe kuondoka pale. Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, ikiwemo wengine walikuwa wanasema ulikuwa na mahusiano naye, baada ya mahusiano kuisha ndio maana alikuua hata kwenye ile tamthilia yake, kama tunakumbuka vizuri, alikusafirisha alafu ukawa hujarudiki tena, yani ilikuwa mazima.
Hapana, sio kweli. Sikuwahi kuwa na mahusiano.
Okay. Haujawahi kabisa. Oya, mimi na stori zako. Ni vile tu nakuonaga ndugu yangu nashindaga kuongea au niaseme yote. Maana mimi na mpaka picha za ushahidi unataka niziweke hapa mtandaoni watu wajue kama najua kama kulikuwa kuna mahusiano.
Jamani, kwa nini ulazimishe?
Hey.
Mimi sikuwahi kuwa na mahusiano na yule mtu.
Okay. Hey, jamani.
Kweli, ni kama bosi wangu, yani alikuwa bosi wangu. Sikuwahi kuwa naye kwenye
Kwa brother. Najua hilo. Wewe ni mwema sana. Lakini zile picha ni AI au ambazo nilitumiwa.
Picha gani? Labda picha za kazi. Maanake tukiwa location tunapiga picha kama za kazi.
Ndio. Inawezekana.
Picha mmekuta picha za chumbani.
Hamna. Zilikuwa tu picha za mahaba za kawaida.
Ni labda tuko na shoot kazi.
Kazi.
Huenda. Lakini sikuwahi kuwa na mahusiano naye.
Lakini alikuwa mwanaume aina gani?
Kwa nini lakini? Kwa nini yeye?
Kidogo tu, alafu tutamzungumzia na dadi wenu. Tutamzungumzia na dadi wenu.
Bwana tusimzungumzie.
Kabisa hutaki.
Tuongele vitu vingine.
Ikitokea natamani kufanya kazi na wewe, are you ready? Dadi katoa ruhusa.
Mimi niko tayari. Si ni kazi.
Okay. Sawa sawa. Sawa bwana. Kwa maana hiyo sasa hivi tukimtazama Hawa yuko chini ya Baba Asma. Tutamuona kwenye kazi nyingine, lakini mkataba wake mkubwa unasema atafanya kazi kwa Baba Asma. Ni mpunga kiasi gani unapokea?
Siwezi kusema jamani.
Kuna watu walisemaga wanapokeaga laki milioni 5 alafu wakawa wanapokea 150,000. Baba Asma utanisamee bwana, wewe mimi ndugu yangu. Nikwambia ukweli nakwambiaga. Ulionaga ile ikapita.
Niliona.
Mkataba ulisema 500,000 alafu nikawa napokea 150,000. It was hard na ilipita ngumu ngumu. Angalau tujue tutakusaidiaje baadaye. Mimi nami ni Mungu. Mungu nisamee kwenye huu unafiki eh?
No, kwenye mkataba wangu siwezi kusema jamani. Siwezi.
Lakini kuna kuwaga na mikakati baadaye. Ila hakuna mchongo mchongo wa kupokea hela kwamba milioni 2 milioni 2 kweli. Sio milioni 2 alafu napokea 500,000.
Hakuna.
Hakuna. Ah, sasa hivi umenyoka.
Na tangia nimeanza kufanya haijatokea hiyo.
Okay. Umenyoka. Isije kesho kesho kuta tunawekaga sisi viukumbusho. Mi wa kwanza ujue.
Bana kweli.
Kweli kabisa. Sawa bwana. Nena jambo na mashabiki zako, lakini pia tuambie, hatumtaki huyu Hawa jamani, mashabiki tumegoma. Tunamtaka yule ambaye tumemzoea.
Mbona unanichonganisha lakini?
Sikuchonganishi, we say the truth.
Hamna, unajua mimi msanii eh? Kwa hiyo inabidi niwe nabadilika badilika.
Msanii inatakiwa ukae uchi.
No, kwani nimekaa uchi?
Msanii anatakiwa sio nywele zako hizo.
Kukaa kichwa wazi?
Si Waislamu mnasemaga hivyo? Jamani, mimi nimekalili vile vya Waislamu. Waislamu si mnasemaga mwanamke akikaa kichwa wazi ni yuko uchi? And that's why nimesema hivyo. Unasuka na rasta. Oya, na mimi nitatafuta wa kunisukisha rasta. Acheni masiala. Ah, amezidi kuwa mrembo. Hivi shemeji ya jambo mimi na yule ambaye ulinitambulisha. Yule ambaye ukasema tusimtaje kwenye maiki jina. Ajambo.
Jamani, una nini lakini?
Ah, ajambo. Usiseme tu kama ajambo. Ananifinya. Mimi mwenzio friji yangu aligandishi. Si ajambo lakini. Eh? Ajambo. Sawa sawa. Ajambo. Ajibu kwa mdomo wa mimi ndio ajambo.
Hajambo.
Neno moja kwake tunamwambia. Anataka kunifinya tena. Sema tunamwambiaje shemeji? Tunampenda sana.
Eh, tunampenda.
Ah, sio tunampenda na mimi ni hiyo wewe peke yako. Eh? Tusikie moja.
Bana, tuendelee kuongelea mambo ya kazi lakini.
Ah, neno moja tu kwa shemeji kwanza, tutaendelea na kazi. Au nimtaje jina?
Hey, yupi?
Haya basi.
Mtaje, mtaje.
Ah, umenifinya tena huko chini. Amenifinya tena. Ana kazi ya kunifinya tu. Sawa bwana, Hawa, kazi yako ni nzuri by the way. Unafanya vizuri na mashabiki wamekupokea kwa namna moja au nyingine. Ulitegemea yale mapokezi?
Yeah, nilitegemea.
Na namna walikuwa hawajamtegemea huyo Hawa. Comments zimekuwa nyingi sana. Kwako, una feel vipi baada ya hizi comment ambazo unaziona?
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.